Karibu tena. Huku wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapoendelea kujiunga na shule mbalimbali za upili walikoitwa, shule nyingi hasa katika mashinani zinakumbana na changamoto za ukosefu wa madarasa na uhaba wa walimu kufuatia idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga. Hali hii imekuwa changamoto kwa serikali kutekeleza mpango wake wa kuhakikisha kwamba 100% ya wanafunzi walioandika mtihani wa KCPE wanajiunga na shule za upili. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu ni kuwa baadhi ya shule zimelazimika kubuni mbinu mbadala zitakazosaidia kutafuta suluhu angalau kwa muda.
What is the function of the gas inlet?
Majira ya saa 3 asubuhi katika shule kutwa ya mseto ya upili ya Kapleting, kaunti ya Elgeyo Marakwet,
Of burning what?
Mwalimu Sharon Rono anafunza wanafunzi wa kidato cha kwanza somo la kemia.
At the back?
Wanafunzi hawa zaidi ya 70 wamerundikana kwa mojawapo ya madarasa matano yaliyotengewa wanafunzi wa kidato cha kwanza waliosajiliwa mwaka huu.
Na hii shida ni ya muda tu, si ndio?
Hali hii ya uhaba wa madarasa ililazimu wasimamizi wa shule hii kubuni mbinu mbadala na kugeuza ghala la kuhifadhi kuni kutumika kama darasa.
But the challenge is, where do we get this fifth class? So as a principal, in liaison with my board of management, we have looked around this compound and discovered that we can improvise a makeshift store to accommodate the high number that we are witnessing at the moment.
Baadhi ya wazazi wameelezea wasiwasi wao kuhusu mazingira wanamosomea wanao, wakitaka serikali kuingilia kati, wakisema eneo la Keiyo Kusini hushuhudia baridi kali wakati wa mvua na hivyo basi huenda wanafunzi wakaathirika.
Hapa kukaa ndani hapa watoto tu ni vile tu ni watoto wanatoka area wamezoea climate ya hapa, ni wanastahimili kidogo, lakini hapa si mahali mtu mwingine akitoka mbali akuja ambiwe keti hapa ataenda the following day.
Lakini kwa mimi mzazi sitaki mtoto yangu asomee hapa. Nataka serikali watusaidie ili tujenge shule ambayo ni permanent. Ndio hata mimi nikiwa nyumbani nikitoa fees nafurahia kwa sababu mtoto naye ako comfortable kwa shule.
Na sio tu uhaba wa madarasa unaotatiza shule hii, walimu pia ni wachache, huku wanafunzi 800 wakitegemea walimu 14 wa serikali.
Currently, the TSC has given us 14 teachers and parents are employing 16, totaling 30, and we need 40.
Kwa sasa wazazi hulazimika kuingia mfukoni kila mwezi ili kulipia mishahara ya walimu 16 walioajiriwa na bodi. Gabriel Kudaka, NTV.